Na leo mashabiki wa Young Africans wanafurahi isiyokuwa na kifani mara baada ya Prince Mpumelelo Dube kuianza safari yake ya kuzisaka kile kiatu cha mfungaji bora. Niko na Nasoro. Leo Nasoro amechafukwa vibaya mno. Nasoro, vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia baraka mpaka muda huu.
Familia iko sawa?
Familia ipo vizuri kabisa, kama familia ingeumwa nisingefika.
Sawa sawa. Bwana Nasoro, jana tumemwona Prince Mpumelelo Dube, safari yake imeanza, na baada ya mechi tulifanya mahojiano akasema Dube amefufuka. Vipi, alikuwa amefungwa kwani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hili swala nilikuwa kila siku nalizungumza hapa. Watu wengi wakawa wanajua masiara naongea.
Kama utani.
Kama utani, watu wengi walikuwa wanajua mimi naongea utani. Kumbe mimi nilikuwa naongea kitu ambacho nakiona. Nilisemaje? Kuwa ligi hii hatriki ya kwanza atakuja kufunga Dube. Hakuna mtu yoyote ataweza kufunga hatriki mpaka Dube afunge. Na bahati mzuri Mwenyezi Mungu kajalia mechi yetu ya kwanza uwanja wa KMC, na uwanja wa KMC tokea ufunguliwe hakuna mwanaume yoyote alionda kupiga triki isipokuwa Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme.
Bwana bwana.
Hii ndio sababu tuliohama Azam. Nakwambia hii ndio sababu tuliohama Azam.
Kwa pale kuna nuru.
Si umeona mechi ya kwanza? Sawa. Tumeenda kuweka mtu kamba tatu, tumechukua pointi 3, alafu pili ligi hii tokea ianze. Mwamba sasa hivi tunamzungumzia Mpumelelo Dube alienda kufunga hat-trick, hakuna hata goli la penalti. Tofauti na wachezaji wanaosifiwa na magoli ya penalti matatu.
Nani huyo?
Tajua wewe wanawasifia, maana mafuadi wengine wamesajiliwa kwa ajili watengewe tuta.
Kweli tunaona.
Si unaona mafuadi watu kibao, watu wamesajili mafuadi waje kutengewa matuta. Wengine wamesajili mafuadi waje kuwaonesha Watanzania wanafungaje vitambaa vichwani, sio kufunga.
Ona piga panga kwenye naona
Kwani uoni kuna mafuadi wamekuja hapa wanawafundisha Watanzania unafungaje kitambaa kichwani?
na kusuka rasta.
Na kuweka mitindo, maana leo kasuka hivi, kesho kasuka hivi. Dube anakuua huku anacheka. Anakuua huku anatabasamu safi. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Utachambua wewe
Hii Jerumani mashine. Gusa achia twende kwao.
Twende kwao. Ndio ile ya jana.
Muda si mrefu. Muda si mrefu na siku sio nyingi. Utasikia sesheni mazungumzo yamebadilika.
Hapa hapa.
Yatakuja kuongewa GSM anadhamini timu 8, yatakuja kuongelewa marefa wanaibeba Yanga.
Yale yale.
Si tayari yashaanza? Kuanzia jana mpaka leo hujasikia?
Sijasikia.
Hii ndio shughuli imeanza. Sisi tunachowaambia wapishe barabarani, gari imekata breki.
Walikuwa wanasema bwana jana, lakini mashujaa tuliona ilikuwa bado kidogo tu tatu zirudi Nasoro. Kuna shida gani pale kwa kipa Abubakar Komei?
Tatu hakuna kurudi kwa sababu Yanga wamemiliki kila kitu. Na siku zote mechi zote, hata mechi tulikuwa tunafungwa sisi, tulikuwa tunamiliki kila kitu. Si ushaelewa? Makosa kama makosa, golikipa binadamu kafanya makosa, hakuna kulaumiana. Sisi hakuna kulaumiana. Kulaumiana upo upande wa pili. Sisi tunatoka tunawaomba wapenzi wa Yanga. Tunawaomba wapenzi wa Yanga, siku ya Jumapili tunarudi tena uwanja wa KMC.
Bwana na prison sasa. Mafande.
Nenda kamwangalie Dube anaenda kufunga tena. Hii kanayo na wala usiwe na shaka.
Dube huyu huyu.
Dube anaenda kufunga tena. Hakuna mechi anaenda kuikosa sasa hivi.
Prince Dube.
Tulipokuwa tunakosea tulishapajua, na nilikuambia mechi za kufungwa Yanga zishaisha.
Lakini mzee Dalali anasema bado moja kupoteza nyinyi. Na
Huyo dalali kama anasema Yanga bado mechi moja kupoteza, yeye mwenyewe kwa nini anashindwa kumfunga Yanga?
amewapa wengine kazi.
Nitajie mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga mwaka gani?
Sikumbuki kaka.
Sasa akamwambie mzee dalali Nasoro kazungumza, pointi 3 zetu sisi anazo yeye.
Hebu angalia kamera mwambie mzee Dalali.
Namwambia tena, kamwambie mzee dalali Nasoro kazungumza, pointi 3 zetu sisi anazo yeye. Iwe mvua iwe jua, pointi 3 zetu zipo kwa Simba.
Simba hii ambayo sasa hivi ni kama vile imefufuka, ni gari limewaka, wanashinda kila mechi. Mna hakika kweli ya kuzibeba Nasoro za alama tatu?
Kwani itakuwa mara ya kwanza?
Itakuwa mara ya tano.
Kwenye kombe la ngao ya jamii tuliwafunga wakashangilia.
Akasema magoli yamepungua.
Wakasema timu yao mzuri, goli limepungua, wanaenda kuongeza forward, wanakuja kuifunga Yanga. Mechi iliyofuata
Mkawapa dozi.
bahati mzuri sisi sasa hivi tukucheza na Simba hatupati shida, wanajiweka wenyewe. Kwa sababu Simba kama hawajajiweka wenyewe hawasikii raha. Nakwambia kweli, sisi uzuri wake tukicheza na Simba wanajiweka wenyewe. Na Simba sasa hivi washazoea, kama hawajajiweka wenyewe hawasikii raha.
Nasoro nakusikia bwana.
Si mechi karibuni mbili wanajiweka.
Kweli.
Au uongo? Kama kuna mwana Simba hili naliongea, naongopa aje kubisha.
Wamejifunga.
Sasa ndio wanajiweka. Ndio maana wanajiweka wenyewe, si hatupati shida. Si tunajaza cross tu wanaweka pa. Si tunashangilia.
Walete.
Alafu wanatuuliza swali, kafunga nani? Au si kafunga nani? Hii ndio Yanga Afrika.
Msipowapiga watajiweka.
Sisi Simba tushawazoea, kama tujawafunga watajiweka wenyewe. Hii ndio kanuni waliozoea kujiweka.
Pale KMC jana baada ya mechi mashabiki wengi walikuwa wanasema sasa ni muda wa mtani wenu kuwapisha kwenye uwanja wenu. Hata semaji Ally Kamwe alisema uwanja sasa hivi badilishwe jina. Ushindi mmoja tu pale tambo zimeanza Nasoro, kitakuja kuumana mjomba.
Nakwambia tena na narudia tena kuongea. Siku ya kwanza niliongea. Siku ya kwanza niliongea. KMC sisi tumekwenda nyumbani na nilimwambia Ahmed Ally hakumbuke kule nyumbani kwa Tarimba.
Kweli bwana, kweli bwana.
Kule ndio alokotoka Saidi.
Kweli bwana.
Kule ndio alokotoka Ota.
Kumbe mipango ukipeleka timu kule.
Labda nikwambie sisi tupo nyumbani, watakimbia uwanja. Hii kaa nayo, watakimbia uwanja.
Nasoro jana mmemwona Kibwana Shomari Katongo Mawe.
Hii kwanza nampongeza mwalimu. Tokea jana niliongea Ramovic.
Saidi Ramovic.
Mwalimu anamwamini mchezaji yoyote.
Kweli, sahihi.
Sawa. Mwalimu aliyopita tulikuwa tumuoni Kibwana, tulikuwa tumuoni Faridi, sawa, tulikuwa tumuoni Duke Abuya. Mwalimu aliyokuja hawa wote wanacheza. Kuna wakati utafika mwalimu atamuita bora. Sio sasa hivi.
Watamuita bora.
Wakati ukifika mwalimu ataitwa bora kwa sababu anakuja Nabi nchi hii.
Kweli.
Si ushaelewa? Watu wote walisema Yanga wameenda kuchukua kocha mbovu ambaye kafukuzwa.
Oh, kweli.
Nabi baada ya kuifikisha Yanga fainali, sawa, anafukuzwa, wanazungumza Yanga amefukuza kocha bora. Anakuja Miguel Gamondi, huyu anaopiga kelele sasa hivi aliondoka. Walisema Yanga wamechukua kocha mbovu, wamechukua kocha ana miezi 6 hana timu. Anafukuzwa Yanga, anaitwa kocha nani? Kocha bora. Na huyu alokuja wanakuambia hana nini? Hana CV. Itapofikia hatua anaondoka Yanga, watamuita kocha bora. Nashindwa kushangaa mpaka leo wachambuzi na wapenda mpira wanashindwa kuipa maua yake Yanga Afrika. Kwa sababu ndio timu inayochukua makocha wasiojulikana wanakuja kujulikana ndani ya Yanga. Unalikubali hilo?
Nalikubali. Anakuambia
Hii ndio Yanga. Hiyo ukiona mtu anajibu pembeni anashindwa kuja kwenye maiki, sindano inamkaa.
umemweka.
Kwa hiyo ikichoma sindano, uvumilivu unakushinda.
Lazima upige kelele.
Lazima upige kelele. Huu ndio wakati umefika. Nilikuambia. Kwanza mlikuwa mnaniuliza kwa nini unaitetea timu? Sio unaitetea timu. Sisi tulikuwa tunajua wapi tulipokosea. Sasa sisi tumerudi. Tunawaambia watake wasitake, uwanja wa KMC watakimbia.
We, Simba akimbie KMC pale.
Ana ndugu gani anakaa Kinondoni? Nitajie.
Wanasema wale upande wao.
Upande wa nani?
Upande wa Simba.
KMC. Upande wa Simba.
Wameigawanya Kinondoni kwamba ni ya kwao.
Kinondoni ya kwao. Jimbo la Kinondoni mbunge Abbas Tarimba ana kadi ya Yanga Afrika.
Kweli. Kweli.
Alafu muulize mkuu wa wilaya nani? Alafu akamwangalie mkuu wa wilaya Simba, ndio atajua Yanga na Simba Nani Kinondoni nyumbani kwake?
Kwa pale mna uhakika kabisa kuwafukuza.
Sio tutawafukuza sisi, wataondoka wenyewe kama sisi tulivyoondoka Azam, na wao pale wataondoka.
Wataondoka wenyewe.
Hii klipu kaa nayo. Wakati umefika wa Yanga kwenda kukaa kileleni, kwenda kuchukua kombe lake. Hakuna mtu wa kuzuia katika nchi hii. Hakuna mtu wa kuzuia kwenda Yanga kuchukua ubingwa.
Nasoro, kumekuwa na stori nyingi hapa toka jana zinahusiana na Maxi Mpia Nzengeli. Wao wanasema kwamba wanataka wanao walipize kama mlivyomchukua Chama, na wao wanaondoka na Maxi Mpia Nzengeli.
Hilo si tushawazoea. Hilo tulishazoea.
Wala haiwatishi.
Waliongea kwa Pacome, saizi kelele unazisikia?
Kimya.
Max ukimsikia kaondoka Tanzania akaenda kumwangalia mama yake Kongo.
Nasoro.
Na kurudia tena na utakuja kunitafuta. Si usajili ushafunguliwa?
Ushafunguliwa.
Hii ndio Yanga. Ukisikia Max kaondoka Yanga Afrika kaenda kumwangalia mama yake Kongo. Niliongea kuhusu Pacome, sasa hivi kelele usikii.
Kimya, wamekimbia.
Nakuja kuongea kwa nani? Kwa Max.
Kwa Max.
Ukisikia Max kaondoka Yanga kaenda kumwangalia mama yake Kongo.
Sasa. Bwana Nasoro, tupishe kijiti tuzungumze na
Ila kuna mchezaji wetu kwao. Hii kaa nayo, naongea leo.
Hii mpya hii.
Naongea leo.
Leo.
Tuna mchezaji wetu kwao. Kama mtu nywele zake hajanyoa atie maji.
Pale pale Msimbazi.
Lazima tuguse mshono.
Bwana hii ya leo.
Hii ya kwanza naanza kuongea mimi. Na utakuja kusema hii naanza kuongea mimi. Tunagusa mshono.
Nasoro, nipe kodi, nipe kodi.
Sikwambii kodi, nimekuambiaje tunaenda kugusa mshono.
Wanasema Mavambo.
Mavambo hana nafasi ya kucheza Yanga Afrika.
Mavambo huyu.
Mavambo hana nafasi ya kucheza Yanga Afrika.
Nasoro, Nasoro.
Hii anakuambia tunaenda kugusa mshono.
Tunza maneno Nasoro.
Kaa nayo na utakuja kuniambia naongea leo. Tunaenda kugusa mshono.
Nasoro umeniachia mtihani.